Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson amesema wabunge wanachama wa Jumuiya ya Madola wanapaswa kuzisimamia nchi zao ili kuhakikisha zinabana matumizi na kuleta maendeleo kwa wananchi. Naibu Spika amesema hayo wakati akizindua mkutano wa viongozi wa mabunge ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola jijini Dar es Salaam, ambapo Tanzania ni makao makuu ya sekretarieti ya mabunge ya jumuiya hiyo, na kuongeza kuwa mkutano huo ni maandalizi ya mkutano wa mabunge wanachama wa Jumuiya ya Madola ambao unatarajiwa kufanyika mwezi ujao huko nchini Mauritius.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi sasa ndio wenyeji wao. Kwa kama wenyeji wao, Mheshimiwa Spika ameniomba mimi nije kumwakilisha ili niungane na hawa tuweze kupanga vizuri ili mkutano utakaofanyika mwezi wa 8 uweze kufanyika vizuri. Kwa hiyo yako mambo mengi yanayofanywa sasa hivi, ikiwa ni pamoja na kupitia mambo ya mahesabu, kupitia ripoti mbalimbali na kuona Mauritius wamejiandaa vipi. Lakini kubwa sana ambalo pengine wananchi wangependa kujua ni kwamba Jumuiya ya Madola kwa upande wa Afrika kuweka makao yake makuu Tanzania ni faida kwa nchi, kwa sababu fedha zile zinazokusanywa, kwa sababu wanachama wanakusanya fedha, wamewekeza katika mabenki, nyingine ziko benki kwa ajili ya matumizi, lakini pia wamewekeza katika benki katika fedha zile ambazo unaweka kitu kinaitwa fixed deposit ili waweze kupata faida. Kwa hiyo nchi yetu inafaidika hivyo, lakini iko mipango mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunafaidika kwa namna hiyo, lakini kwa kikao cha leo kilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya huo mkutano wa Mauritius.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mkutano huo Lindiwe Masoke amesisitiza umuhimu wa wanachama wa jumuiya hiyo kubana matumizi ya fedha ili kufikia malengo yao. Mkutano huo umehudhuriwa na wawakilishi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Mauritius na Afrika Kusini. Mkuu